Gilly Bonny Online TV.
Mfaume mzee wa jebu inauma laiti inatoa damu. Umeshapimwa na tayari ya zinabaki siku kadhaa kuelekea katika pambano lako. Namna ulivyojiandaa, unaamini litakuwa ni pambano la namna gani?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi nimefanya makubwa sana, si ya kucheza na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa, ni maandalizi ya kucheza na bondia yoyote hata namba moja duniani. Kwa hiyo niko fiti, niwaombe tu wa Tanzania na wapenzi wa boxing wajitokeze katika ukumbi wa Mlimani City kuja kutusapoti wa Tanzania wenzao, kwa sababu tumepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania, na ushindi wa Mfaume Mfaume tu si wa Pafu au wa Nakozi, hapana, ni ushindi wa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania maombi na dua zao na kuja kutupa morali katika ukumbi wa Mlimani City.
Umemwona mpinzani wako ni mpinzani wa namna gani?
Ni bondia mzuri, ana uzoefu na rekodi yake iko juu kushinda ya kwangu, lakini kwa kuwa nipo na kocha bora Lama Ja, nipo na usimamizi mzuri wa PAF pamoja na timu yangu Nakozi, maandalizi yako vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania kwamba ng'ombe hainepi siku ya mnada, siku zimekaribia, tukutane tarehe 30 mwezi wa 6 Mlimani City.
KO ipo ama tuombe Mungu?
KO FCW kwenye mchezo wetu wa boxing KO inakuja automatically, kwa hiyo siwezi kuiforce KO, ila kwa jinsi nilivyotrainiwa na kocha wangu wa Tanzania watapata burudani na mchezo mzuri, na bondia akikaa katika 18 atafanya finish.
Mwambie neno moja mashabiki ambao watakuja kutazama mchezo huo.
Naomba dua na maombi kwao, na pia vile vile niwaombe support kubwa sana tarehe 30 kuja kutusupport. Sichezi peke yangu, nacheza na mabondia wenzangu pia watashiriki, wakina Pius Mpenda atacheza na Malawi, Selemani Kidunda atacheza na Mkongo, pia vile vile mimi Mfaume Mfaume nitacheza na South Africa. Kwa hiyo tunahitaji dua na maombi.
Asante.
Asante sana.
Kidunda, mtu jini, mtu chuma.
Nusu mtu nusu jini, jini Makata.
Unadhani AK yako sahihi?
Mimi wanapenda kuniita nusu mtu nusu jini, jini Makata. Yaani ukisema ukimalizia lazima useme jini Makata.
Bondia anayeogopa sindano.
Unaona hiyo umenipa leo hiyo bondia naogopa sindano. Na kweli naogopa.
Unaelekea katika pambano lako, namna ulivyojiandaa na unaamini litakuwa ni pambano la namna gani?
Mimi nasema inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na afya nzuri, na nategemea kwamba pambano litakuwa zuri sana, kwa sababu nia na mazumuni nimekuja kuwafurahisha Watanzania kwamba kila siku nawaambiaga mashabiki wangu wa ngumi kwamba mimi napenda sana kufanya kitu ambacho wao waenjoy, kwa sababu unajua mchezo wa ngumi ni mchezo wa burudani. Kwa hiyo lazima nifanye kitu ambacho kwamba wao wataenjoy. Ndio maana nikaja nikawaambia kwamba nataka nionyeshe ngumi ya asali. Sasa je, asali chungu, asali tamu, lazima ukilamba uenjoy. Kwa hiyo tunawaambia tarehe 30 waje pale Mlimani City, waje kuangalia Selemani Kidunda anafanya kitu gani, kwa sababu pia kuna Selemani Kidunda ambaye anacheza na mgeni, vile vile tena kuna Pius Mpendwa na kuna Mfaume Mfaume, wote tunacheza na wageni. Kwa hiyo Watanzania tunaomba maombi yenu, kama sisi mabondia yenu wa Tanzania, mje mtusapoti pale Mlimani City, mjue tunafanya kitu gani.
Kuna baadhi ya mabondia wanasema KO ni ubora wa bondia, si tu jambo la kuja kwenye ringi. Kwako imekaaje? KO ni jambo la kwako wewe ama ni jambo tu huwa linatokea kama bahati mbaya?
Mimi kwanza wanapenda kunitaga Master KO, kwa sababu ukiangalia ukinifuatilia mechi zangu nyingi sana nimeshinda kwa KO, ambao moja tu ambayo nilishinda kwa point. Na vile vile kwamba na usemi wangu mara nyingi sana ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Sasa mara nyingi sana usemi watu wanakopoa utambui kwamba namaanisha kitu gani, kwamba bondia akicheza na mimi anatakiwa awe makini kuanzia kwanza hadi mwisho, kwamba lolote linaweza kutokea. Lakini KO kwamba ni, yani KO ni automatic. Ndio maana nawaambiaga tu ajavyo ndivyo nimpokeavyo, kwamba hiyo ajavyo nimpokeavyo namaanisha kwamba ni KO. Akija ovyo ovyo atapigwa KO.
Neno lako kwa mashabiki ambao watakuja kutizama huo mchezo hapo Mlimani City.
Kwanza na imani kubwa Mlimani City itajaa siku hiyo. Yaani hiyo ndo imani niliyokuwa nayo, kwa sababu wengi wao watakuja kuangalia ladha. Kwa hiyo sisi nasema Watanzania wenzetu karibuni sana Mlimani City, mje kuangalia Watanzania wenzenu na tunafanya kitu gani.
Asante Jini Makata.
Jini Makata, sasa.